A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salatu wassalam ala khairil anam sayyidina wa habibina wa shafiina wa maulana Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa ridwanullahi ta'ala ala ashabihi al-kiramil muntajabin. Wa rahmatullahi daima ala kulli man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa zuhdan wa fiqhan fi ddin wa amalan وافتح علينا فتوح العارفين العاملين الواصلين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ndugu yangu Muislamu, tuko katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani, katika safari hii, safari ya takwa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Mwenyezi Mungu anatutaka kutupa katika ibada hii ya kufunga ule uwezo ambao utatuwezesha sisi kukaa katika ile misingi na ile mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukatekeleza zile amri alizotupa Mwenyezi Mungu na tukaacha yale yote ambayo Mwenyezi Mungu aliyotukataza. Ni safari nzuri iliyoje, ni amri nzuri iliyoje, ni rehma nzuri iliyoje kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka sisi ambao tumemwamini Mwenyezi Mungu tumeitikia mwito huu katika safari hii, na tumwombe Mwenyezi Mungu atuzidishie imani tuweze kupenda na kuitikia mwito huu katika safari yetu hii ya takwa. Ndugu yangu Muislamu, leo tutakuwa na nukta moja ambayo ni muhimu sana, na nukta hii ambayo tutakayozungumzia ni Lailatul Qadr. Ndugu yangu, tumesikia sana na watu wanazungumza sana kuhusu swala la Lailatul Qadr, usiku wa Qadr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika safari yetu hii ya takwa anatueleza ya kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr Lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Ndugu yangu, haya ni maelezo ya Mwenyezi Mungu akituambia hakika tumeteremsha Qur'ani hii katika usiku huu ambao ni usiku wa Qadr. Kisha Mwenyezi Mungu anazidi kutueleza kwamba usiku huu ni usiku uliokuwa bora kuliko miezi 1000, yani zaidi ya miaka 87 au 80 na kitu. Lakini wanatafsiri wanatuambia kwa maana ni zaidi na zaidi ya hapo, kuonyesha ule utukufu wa usiku huu ambao uko katika mwezi huu wa Ramadhani, katika safari yetu hii ya takwa. Ni jambo lilokuwa la kheri, lilokuwa la msingi lilioje ikiwa sisi kweli tutaitikia mwito wa Mwenyezi Mungu na tukaweza kuchukua nafasi na fursa hii ya kuweza kupata neema na baraka zilizokuwemo katika usiku huu, usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa Qadr. Ndugu yangu, katika kuhamasishana nitapenda tu nigusie nini maana ya Qadr na tunahitaji tuingie vipi katika usiku huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuteremshia baraka zake na neema zake. Swala muhimu, lazima tuelewe maana ya Qadr. Twaelezwa mara nyingi ya kwamba katika usiku huu watu, vitu vyote vinaandikiwa Qadr. Yani kuna jambo ambalo ni muhimu linapitika katika usiku huu, kwamba yale yatakayotokea katika mwaka mmoja, yale makadirio yanafanywa katika mwezi huu, katika usiku huu ambao ni usiku wa Qadr. Ndugu yangu, lazima tuelewe ya kwamba tunapotazama jambo hili la Qadr, ni muhimu kuelewa namna gani tunatakiwa tuwe katika usiku huu Na namna gani tujitahidi kuweza kupata baraka hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta hii ambayo naizungumzia ni nukta muhimu sana. Wengi tunapozungumzia masuala ya qadr au qadari huwa tunafikiria ya kwamba haya ambayo yanayotokea katika maisha yetu ni masuala ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia, lazima yatatokea kama anavyotaka yeye. Huu ni mtazamo ambao ni mtazamo finyo ambao una matatizo katika swala zima hili la kuelewa swala la qadar. Lakini kuna watu ambao wanaelewa kwamba ulimwengu huu unaendeshwa kwa taratibu ambazo zipo, na kwa hivyo wanapofuata taratibu hizo, kwa hivyo maisha yao yanakwenda kulingana na taratibu hizo. Lakini sisi ambao tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunahitaji kuelewa masuala ya qadar kwa misingi sahihi ya Qur'ani kama alivyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lazima tuelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye musabbibul asbab, ambaye aliyepanga kila kitu akakiwekea sababu. Na sisi wanadamu Mwenyezi Mungu ametuongoza akatupa akili akatuambia imma shakiran wa imma kafura. Kwa hivyo wanadamu tuna nafasi ya kuweza kuchagua, tukafuata utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu, ile nidhamu alivyoiweka Mwenyezi Mungu, tukafuata taratibu zile tukaweza kufanikiwa, au tukaacha ile misingi sahihi tukaingia katika misingi batili na hivyo basi tukaweza kutokomea tukaangamia. Kwa hivyo swala zima la uchaguzi na swala zima la kuchagua na kuweza kufikia katika maendeleo ni la mwanadamu mwenyewe ambaye Mwenyezi Mungu amemwambia imma shakiran wa imma kafura, imma ushukuru au kufuru. Kwa hivyo swala tunapoingia katika usiku huu wa Lailatul Qadr lazima tuingie kwa mtazamo huo. Tuingie tukiwa tunajua ya kwamba sisi tunakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu. Tunamuomba nini? Lazima tujiandae kuomba, kwa maana tunaomba Mwenyezi Mungu tukiwa tumejiandaa tayari. Tuna mikakati ambayo tumeiweka katika kuleta mabadiliko katika maisha yetu, katika jamii, katika ulimwengu. Huu ndio mtazamo sahihi kuhusu swala la kadari. Na Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba usiku huu wa Lailatul Qadr niombeni, mimi nitawapeni. Lakini tunakuja kumuomba Mwenyezi Mungu, tumejiandaa nini? Tunamuomba kitu gani? Au ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu maisha yangu yabadilike? Yatabadilika wakati wewe hutaki kubadilika, wakati wewe hujaweka sababu za kubadilika, wakati wewe huna mikakati, huna malengo ndani ya maisha yako, unakuja kumuomba Mwenyezi Mungu kitu gani? Kwa hivyo ndugu yangu, tuko katika mwezi huu wa takwa. Mwenyezi Mungu ametuwekea misingi, na takwa ni kuishi ndani ya misingi hiyo. Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tuwe ni wenye kuwa na malengo, tuwe ni wenye kuwa na makadirio. Tunakadiria mambo yetu na maisha yetu, tunatazama tunataka tufike wapi, tunaweka mikakati, tunaweka mbinu ili kuweza kufikia malengo yetu. Haya ndiyo Mwenyezi Mungu anayoyataka katika maisha yetu. Tubadilishe maisha yetu wenyewe, tubadilishe jamii inayotuzunguka, tubadilishe nchi yetu, tubadilishe ulimwengu, tuje na fikra za maendeleo. Ndugu yangu, haya ndio tunaotaka tuje tumuombe Mwenyezi Mungu katika usiku wa Qadr. Na Mwenyezi Mungu anapotuona kwamba tunakuja tuko wazito kiasi hiki, bila shaka Mwenyezi Mungu atatuwekea kubuli ikiwa tuna ikhlasu katika mambo yetu. Tofauti na vile kuja ni kwamba tu tunakuja tunakwenda katika usiku wa Lailatul Qadr, tunakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu, tunamwomba tu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nizidishie riziki, Mwenyezi Mungu nizidishie, lakini unaweka mikakati gani ndugu yangu? Kwa hivyo haya mambo ni mambo muhimu ndugu yangu, ambao tunahitaji kuyafuata katika usiku huu wa Lailatul Qadr ili tuweze kufikia mafanikio. Nchi yetu hii ya Tanzania ni nchi yenye kuwa na baraka nyingi za Mwenyezi Mungu, ina maji, ina ardhi na mambo mengi. Unaonaje ndugu yangu Muislamu mu'min unayemwamini Mwenyezi Mungu aliyotupa baraka zote hizi, tukaja na makabrasha tunamwomba Mwenyezi Mungu leo tubadilishe nchi yetu iwe ni nchi yenye kuwa na maendeleo katika kilimo, katika uchumi, katika kadha. Haya ndio mambo kwa kweli Mwenyezi Mungu sio maskini aliyetupa vitu hivi, anataka tuvitumie vizuri kwa ajili yetu sisi na wenzetu. Inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu, katika masiku haya Lailatul Qadr, Tuinue mikono, tumlilie, tuhuishe usiku huu. Mwenyezi Mungu atutakabalie haya yote ambayo tunaomuomba ya maendeleo, ya kubadilika wenyewe na kuweza kubadilisha jamii na kuweza kubadilisha, kuleta mifumo na mitazamo ambayo itabadilisha ulimwengu na kuleta amani na usalama katika ulimwengu huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.